Mimi narudisha mali na pia nasaidia watu. Unaona, vile nimekuambia tu vizuri, wenye wako hapo nje wanaweza kuja hapa mimi niwasaidie. Unaona? Na pia maneno za giza za mashetani na deal nao.
Pia hizo unaondoa.
Yes, hizo na deal nao. Kama umerushiwa majini na kusaidia.
Unatusaidia? Haya.
Sana sana unajua saa hizi vitu za majini zinasumbua watu.
Na mtu kama amenyang'anywa bwana, daktari?
Pia nakurudishia.
Ai, sawa.
Yes, pia hiyo pia narudisha. Unajua siku hizi kuna venye watu wanapenda kunyang'anya watu bwana. Mimi yes, mimi niko hapa kwa hizo juu zote.
Ako na pesa unanyang'anya bwana.
Mimi nitakusaidia kwa kila kitu. Na sana sana majini unaweza pata kama mtu amewekewa majini kwao, ama mtu amewekewa majini asiendelee.
Siendelee kikazi,
Mimi nitakusaidia.
Nilikuwa nasema
akuwe mgonjwa.
Yeah, mimi nitakusaidia kwa kila kitu, kwa kila kitu mimi nitakusaidia.
kimeumana huko. Sasa nilikuwa nakuletea hizi documents.
Sana anasaidia.
Tulia. Nilikuwa naleta hizi documents sababu huko kimeumana na wanataka pia hizi.
Unajua kama siku hizi unapata kama mtu ako na mali na kumbe ameweka majini kwa mtu mwingine, anatumia mtu mwingine.
Na hizo nimebaki nazo sitaki kuwapatia. Sababu sasa nimebaki nazo wamechukua kila kitu.
Sasa kama kuna shida kama hiyo, njoo kwa Daktari Ouma pamoja na Rizy P, mimi nitakusaidia.
Kukaa. Sasa nilikuwa nataka unifichie hizi. Sababu kimeumana. Mganga labda watakupata sababu mimi nilikuwa na mtu mbaya na mganga naogopa tena atakuja kunipata.
Na hebu muangalie pale mbele penye tunaenda. Umeona watu wengine pale mbele?
Oh, wamekuja na huyu mganga wao tena?
Tunawaona.
Umewaona?
Mganga tena bwana.
Huyu mganga naye ni hatari.
Hata sijui wanatakaje,
Walitoroka, lakini sasa tushafika penye wako.
Oh, ni wale ndio walitoroka.
hatujui wanataka tuende wapi wala hata tunataka tuende wapi hawa watu.
Yes. Huyo baba yao ndio ule,
Shida yao ni gani?
Sielewi, lakini mfanye hivi.
baba yenu na mama yenu
Mali yote,
Weka na hii, weka na hii.
na huyo bibi yenu.
shamba, magari.
Hiyo tumebaki nayo peke yake.
Si ule mfanyakazi ambaye alikuwa kwa nyumba.
Hii naweka
Iweke safe kabisa, hiyo tumebaki nayo peke yake.
Yes. Yeah. Huyo mfanyakazi ndio ako hapo.
Ndio itatushikilia mpaka mbele.
Yes.
Sawa?
Sawa. Hii nayo nitafuta.
Hiyo nayo weka tu hivyo hivyo.
Sitawapea. Hata wakuja na huyo mganga wao leo
Sasa
Umeona wamechukua kila
siwapei.
sijui wana discuss hapo.
kitu, wanataka mpaka zile gari mbili.
Yes, wana discuss hapo.
Zile gari mbili kuna baki nazo pia wanataka.
So bado
Hatuwezi baki mkono mtupu.
Sasa siwezi wapatia kila kitu.
wanavurutana. Unajua sisi hapo sasa hatutaki.
Siwezi wapatia kila kitu.
Sisi sasa hiyo tutaki kujua kitu tunataka kujua kitu imetuleta hapa ni kuchukua
So wewe hiyo ndio nimekupatia hiyo, baki na hiyo.
Sawa.
mali ndio imetuleta hapa.
Baki na hiyo kwanza.
Wewe
Ah.
Leta.
Daktari.
mbona unastuka?
Ni nini tena?
Bado unataka kukimbia?
Unataka kukimbia?
Tena mnatufuata mpaka huku bwana.
Mnataka?
Mnakuja kufanya nini?
Mnataka?
Kitu imetuleta.
Hatuachani daktari, mpaka huku mnatufuata mpaka huku.
Hapana, hatuachani. Hadi tupate mali yetu.
Tumekuja hapa
Mali gani?
Mali gani?
Mali yetu yenye mlibaki nayo.
kutafuta mali. Si mlitoroka?
Mali gani?
Daktari. Na sisi
Mali yetu wewe
Ulitoroka.
tuliwapea kila kitu.
msichana.
Daktari.
Kitu imetuleta hapa.
Nimekimbia mbio sana. Kona mingi na we ni kigongi.
Hatukumaliza hii mambo.
Ah, bado. Kitu imetuleta hapa tunataka title deed ya shamba ambaye mlikuwa nayo.
Si mtaniua bana daktari.
Hapana,
Tumekujia.
Mtaniua.
Ndio tumekujia.
mambo yetu. Ile mbio umeenda.
Si mniwaje tu nipumue.
Unataka ukae mwenda wazimu?
Hapana.
Niwaje tu nipumue.
Unataka ukae mwenda wazimu?
Unataka niulize vile ulikuwa?
Haya.
Tuacheni tu tupumue hata kidogo. Hata tulikuwa tunaendelea mambo mengine
Aya.
Madhe.
tu.
Madam, nikuulize swali.
Tujue vile tutafanya. Yes. Bado umekubalia huyu mwenye analala na bwana yako mkae pamoja?
Unakubali kigongi aolewe na
Umenipata?
Hatuwezi kaa pamoja.
kigongi.
Mimi nataka mmalizane na hii kesi yenu. Ni deal na yeye nijue vile atatoka kwangu.
Wewe mnyamaza sasa wewe.
Kudili na nani?
Nilikwambia kitu.
Ai.
Huyo ni mtu unafaa kuachana na yeye.
Umewapata kama mzee wapatana na mzee?
Nimewapata hapo ati wana communicate. Oh, sijui mambo na vile walisema. Oh, sijui mambo.
Sasa ulikuwa unataka wachukue kila kitu. Si nilikuwa nampatia ile document ile imebaki.
Niweke.
Ulikuwa unampea kama nani?
Ulikuwa unataka wachukue kila kitu.
Ulikuwa unampea kama nani?
Kama wakunifichia tu.
Wakukufichia tu.
Anifichie tu sababu hiyo nimebaki nayo, sina ingine.
Unajua wewe shida yako ni kukataa mambo badala ya ukubali mambo.
Sina ingine nimebaki nayo.
Mzee.
Mimi nataka uniambie ni nini inaendelea
Nilikuwa nampatia hiyo sababu amechukua kila kitu.
Ukimaliza
katikati yenu?
Mzee.
Na
Mabishano yenu.
Ukimaliza kuongea mtupe document.
Mnaongea.
document gani?
Ndo nashangaa.
Si za hiyo shamba ndio ulimjengea nyumba.
Mzee, nataka kuuliza swali. Unajua vile nilikufanyia. Nataka kuuliza swali. Document zilifikaje kwa mkono ya huyo msichana?
Hata mimi nataka kujua zilifika aje, wanajuana vipi? Na huyu ni msichana wangu wa kazi.
Ni mimi nimempatia.
Aha.
Ha.
Sababu ulinitisha.
Na tumemuuliza akasema
Kazi ni
Niliona
msichana alienda nyumbani
mingi.
mambo isikuwe mingi.
kwao asubuhi. Ati
Kazi ni mingi.
Sasa nikaona
alimfukuza.
Msichana ndio huyu sahi.
Wewe ulifukuzwa ati ulienda ushago ati utakani kwangu.
mnachukua kila kitu, mkachukua nyumba, mkachukua kila kitu,
Ulifukuzwa na uko hapa.
Kazi ni mingi.
mkachukua uba.
Mzee, unajua vizuri ukinidanganya.
Sasa nilificha sababu niliona huwezi chukua kila kitu.
Ukinidanganya tutaelewana. Nimekuuliza swali simple. Documents zilifikaje kwa huyu? Na huyu ni nani wako?
Ni mimi nampatia, ni mimi nampatia.
Na alikuwa ashaenda, ulimpatia
Na huyu ni nani wako?
Mimi nampatia.
saa ngapi na alikuwa ashaenda?
Huyu ni nani wako?
Tena amefika hapa aje tena?
Huyu alikuwa mfanyikazi wetu wa nyumbani.
Alikuwa
Thank you.
Alienda ushago, saa hii amefika hapa aje?
ameenda nyumbani na wewe ndio ulimpatia fare.
Mzee.
Amefika hapa aje na alikuwa ashaenda?
Ametumia.
Alikuwa nyumbani kushusha, alikuwa kwa
Nitakurudisha.
Alisema ako wapi?
nyumbani kwao, alikuwa kwa jirani
Nitakurudisha vile ulikuwa.
Alikuwa
yako kwa
Jirani gani?
alisema koshago kwani amemea
Ulisema ako ushago.
Nitakurudisha vile ulikuwa.
mabawa akakuja hapa.
Nitakurudisha vile ulikuwa.
Alikuwa kwa dada yake.
Huyu ni nani wako?
Huyu alikuwa
Unataka aje?
Sasa ulisema alienda kwao.
mfanyikazi wetu.
Alienda nyumbani,
Alikuwa mfanyikazi.
Sasa ni kwao, kwa dada yake, yani
alikuwa kwa dada
Alikuwa aje
kwao.
yake.
mfanyikazi na bado ni mfanyikazi mpaka saa hii.
Ai.
Si bado ni mfanyikazi wetu.
Na si ndio, si ni part of kazi ama?
Sasa nilikuwa nataka tukichukua kila kitu, wachukue kila kitu. Nilikuwa napatia ficha, at least tubaki na hizi.
Ah, sasa mbona aficha aje?
Ndio akichukua kila kitu tumebaki na hizi. Wewe jamaa huwezi ona.
Aya.
Sasa mimi hapa unanisikia.
Mzee.
Wewe yako nilipeleka kwa mganga.
Sasa unataka tufanye aje? Unataka tena ukuwe wazimu.
Sasa mimi yangu sipeleki kwa mganga, yangu napatia huyu aniwekee vizuri.
Sasa mimi nimekulilia, umerudi sawa.
Yako nilipeleka kwa mganga. Sasa mimi yangu daktari, mimi yangu nilikuwa nampatia huyu
Umerudi sawa tena unataka kuwa wazimu tena.
Mzee, sitaki unidanganye vile unadanganya hivyo.
sababu sikuwa nataka mambo ya waganga. Nilikuwa nampatia huyu aniwekee vizuri.
Uhusiano gani yako ni gani na wewe msichana?
Ni useme ukweli ama
Uhusiano gani?
Mfanyikazi tu wa kawaida.
ufanyiwe kenye ulikuwa unafanyiwa.
Mzee.
Ni mfanyikazi tu wa kawaida, ni mfanyikazi tu,
Mfanyikazi anajengewa nyumba.
Na mna insist ni kama mnajua.
alikuwa ni mfanyikazi wetu wa nyumbani.
Hapana,
Mzee anajua kile
Mfanyikazi
alisha amekununulia
nasema.
anajengewa nyumba na mwenyewe.
nyumba. Amekununulia nyumba.
Pia nyinyi niliwasomesha.
Mna insist ni kama mnajua.
Unaongojea
Mzee anajua ni nini nasema.
Hapana, niliwasomesha pia nyinyi.
daktari, huyu ni mfanyikazi.
Mzee anajua ni
Mbona
Pia
nini nasema.
unajengea mfanyikazi nyumba?
niliwasomesha, mbona yeye simjengee?
Na mimi hata sijui hiyo mambo.
Ai, hata bibi yako
Niliwasomesha, mbona nisimjengee?
Ni mimi mwenyewe sijui.
hujamjengea lakini unajengea
Mzee, mzee, mzee.
Wewe ni mchawi, sitaki mambo yako.
Mchawi mgani saa hii juu mimi ni mzee saa hii ndio unaona mimi ni
Niliwasomesha, mbona nisimjengee? Na
Thank you.
mchawi.
niliwasomesha
Umemjengea kama nani?
Eh.
eh?
Umemjengea kama nani?
Eh?
Hatutaki jua. Umemjengea kaa nani?
Umemjengea kama nani?
Kama alikuwa anafanya kazi eh.
Naye aliwafunza kama nani?
Mfanyikazi anafaa anajengewa aje nyumba?
Hatutaki jua. Wewe ni mfanyakazi, wewe si
Nikaona kwa kuna mashida,
Mashida
mtoto.
walikuwa na
gani?
Kazi ni
Hata si
mashida, nikaona
mingi.
wazazi watu
nimsaidie
Kama
unajengea nyumba,
Kazi ni mingi.
kugongeana, si ndio?
eh?
unamjengea kama nani?
Tufanye hivi.
Pia hiyo ni kazi.
Tufanye hivi.
Daktari, lazima tujue nini inaendelea katikati
Kitu nataka kujua.
Hadi kugongeana ni kazi.
ya watu wawili.
Kugongeana ni kazi.
Eh. Ni kazi.
Unagongea na sasa unanigongea ukiwa nini wewe? Ni nini hata alipenda kwako?
Nimekushinda mbali.
Umenishinda na
We ni
Na
eh?
mlezi kwa kitanda.
Msichana mwenye sasa mzee mwenye unapigania ni huyu mwenye hana hata ana kitu.
Ana hiyo kitu yenye unaona ana ndiye ananipea.
Unamtosheleshaka wewe. Kitu gani?
Hiyo yenye unaona ana ndiye ananipea.
Umekosa mwanaume. Jamani,
Mzee.
Nimekosa, nimeona
Pia
hata sijui.
yeye.
wasichana wa siku hizi mnajenga.
Sasa unasikia vile anasema?
Unachita hadi na wafanyikazi.
Unasikia vile anasema?
Sasa huyu ni mtu wa kucheat na
hiyo ni mambo yao.
Sasa
yeye.
Hiyo mambo ya wanawake
Ndio nashindwa.
ni za uongo.
Umetafuta kijana
usiingilie.
Sasa ni za uongo.
ukakosa.
Ni uongo. Test ulikosa.
Usiingilie.
Ndio
Ni uongo.
Aya, sawa.
nashindwa.
Mambo ya wanawake
Nataka title deed.
Ama test yako is very poor
usiingilie.
Nataka hizo title deed, nataka unipe.
like this.
Nini hizo?
Hizo title deed nazitaka kama zijachukua na bosi yangu.
Ndio hizo, ndio hizo, ndio hizi hapa.
Si wewe ndio ulimpea?
Eh.
Sasa nataka uzichukue kwake unipe.
Na si uchukue alafu utuambie.
Sirudishi, huwezi nifanyishe hiyo kazi bure.
Tupatie sababu. Sikia, sikia.
Waone sasa, ona
Ah ah.
Sikia, sikiza,
sasa mahali
Sawa.
sikiza.
mlikubaliana msolve hii
Sirudishi.
Sikiza, sikiza.
mambo. Mahali mlikubaliana msolve hii
Kama ulikuwa unagonga bure.
Wewe nyamaza wewe mchawi wewe.
mambo. Na si ulikuwa unamtetea ni nini tena mnabishana ulikuwa unamtetea?
Sikiza, nikubali.
Si ulikuwa unamtetea?
Mzee, nataka hizo vitu.
Nikubali. Sasa tusiporudisha na kumka mganga atafanya zile tulifanya ile siku.
Afanye tu.
Sasa tusipompatia hii itakuwa ni shida.
Daktari, unasikia
Ako na
Sawa.
na kiburi.
kiburi.
Usikia?
Huyu ako na kiburi huyu.
Nitadili na yeye, nitadili na yeye.
Tumpatie, tumpatie tumalize na hii shughuli.
Kiburi ijaisha.
Au huyu wote tutawafanyia vitu hapa.
Tutaanza tena, tutaanza tena.
Unajua mimi naopea tu
Nikishampea
Wewe mama tulia
time muongee.
unanipea nini?
wewe.
Mbona usinisikize?
Tulia.
Unataka kunisikiza kama bibi yako?
Tulia, nikusikize kama nini?
Uko hapo kama mfanyikazi.
Mzee, mimi naopea tu time
Si ndio
Kama nani?
muongee.
huyo amekataa na utafanya nini?
Tulia.
Hata nyumba tutaona kama utapata.
Sasa nifanye hivi. Patia, mpatie, mpatie, mpatie.
Simpei.
Wewe unanipea hizo vitu
Mpatie tu.
Nikishampea unanipea nini?
Mpatie tu, mpatie, mpatie tumalize.
unipei? Arigiding.
Sioni.
Ni nini tena babe?
Sioni.
Ndio huyo.
Nini tena?
Sioni.
Eh? Ni
Sioni.
Bebu kitu gani?
nini?
Hebu toka.
Sioni.
Unaitana nini bebu
Haoni.
Sioni.
Haoni daktari bwana.
hapa? Bebu kitu gani?
Haoni.
Sioni.
Sasa tena ni bebu wako.
Tena ni bebu.
Haoni daktari, ataanguka,
Na umesema ni mfanyikazi.
Ni bebu wako.
Tena amekuwa bebu.
ataanguka huko, ataanguka huko.
Achana yeye aanguke.
Ataanguka huko wewe.
Achana na yeye aanguke.
Wewe toka.
Bebu kitu
Daktari niponye, daktari
Kuja, kuja,
gani?
niponye.
Hebu songa.
kuja, kuja.
Sioni.
Bebu kitu gani?
Toka hapa.
Ni bebu kitu gani umetoka
Toka hapa.
Niponye,
kusema ni
Sasa tena anaona.
sioni,
mfanyikazi?
Eh?
sioni, sioni, sioni.
Sasa ni bebu wako tena.
Eh.
Amekuwa bebu tena.
Sioni.
Ni bebu wako.
Mbona
Hata malaya.
Sioni.
Hivyo ndio ulikuwa unataka
daktari,
Ni bebu wako.
ma. Sikia hivyo.
toa hizi mambo.
Atoe nini?
Mama.
Ndio nimekuuliza.
Mbona
Atoe nini? Si mlikuwa na kiburi.
Malipo ndo haya, malipo ndo haya.
mnafanya hivi?
Unajifanya mwenyewe ni kichwa
Si mlikuwa na kiburi.
Eh?
ngumu.
Mkijifanya mnajua kuweka title deed.
Haoni daktari. Haoni.
Sasa tena
Unajifanya mwenyewe ni kichwa ngumu.
Haoni.
ni bebu wako.
Haoni.
Amekuwa babe.
Unaona?
Ni bebu wako.
Sioni.
Unaona?
Sasa hizo zina ati babe.
Unaona?
Hebu soga.
Daktari.
Nyinyi endeleeni ati babe.
Unaona? Unaona?
Sioni.
Ni bebu wako.
Eh.
Ati babe. Hata documents umeachilia chini.
Mzee. Ni bebu wako.
Simama hapo, simama tu hapo. Simama tu hapo.
Ni bebu wako.
Mama wapi?
Eh?
Unaona?
Mzee, nakuuliza ni bebu wako sasa?
Simama tu hapo. Eh, haoni, haoni.
Ha?
Ona sasa hivyo ndio ulikuwa unataka.
Haoni.
Nataka kuuliza wewe mwenye
Kiburi. Na kuchukua mabwana za
Haoni.
hauoni,
watu.
Tulia, tulia tu hapo. Tulia tu hapo.
Kaa hivyo.
Unajua usiende sana
hauoni, si ndio?
Kaa hivyo.
Ni nini mlikuwa mnafanya na mzee?
sababu huoni. Usiende sana sababu huoni.
Lazima aseme chenye alikuwa anafanya.
Ni nini mlikuwa mnafanya na mzee?
Wewe nyamaza.
Lazima useme huyu ni nani.
Si unyamaze basi we mama.
Shut up.
Hapana, anachukuaje wazee wa wenyewe?
Sawa, nyamaza. Ni nini mlikuwa mnafanya na mzee?
Mama nyamazisha mudomo.
Kweli haoni daktari, haoni.
Aya, nitakusaidia.
Haoni.
Nataka uniambie nini mlikuwa mnafanya na mzee?
Mzee aliniahidi atanioa aache bibi yake.
Mm.
Jamani.
Una mchawi sababu ni mchawi.
No wonder, no wonder.
Sababu tulipata ni mchawi. Ni kama pia same
Anakuambia atakuoa alafu.
Lakini hata ingekuwa
kama ukweli.
Aache bibi yake.
ni mimi na cha mchawi kaa wewe, siwezi ishi nyumbani
Atanioa,
Mchawi huyu.
moja na mchawi.
mimi nitaridhi kila
Hata
Haoni huyu
kitu.
naongeza hiyo uchawi
daktari.
Hataki bibi yake.
naongeza.
Mtoe kwanza.
Unaroga hadi
Sikiza.
Hataki bibi yake.
Tumpea ndo ongee vizuri. Si umwache yule ndo ongee vizuri. Si
Nataka ongee kweli. Alisema
eh?
Msichana sema kabla mchawi
Hataki bibi yake.
hataki.
hajarudi kule.
Wewe nyamaza mchawi.
Hakuna kitu yenye bibi yake anamsaidia nayo.
Mchawi lazima atarudi kule.
Mm.
Bibi yake ako very poor in bed, hawasikizani. Hawezi mpikia chakula mzuri.
Oh.
Kwa hivyo ni uchawi tu ndo unaendea na huwezi boresha huko kwingine.
Eh, hiyo ndo najua peke yake.
Sioni.
Hakuna uchawi
Uchawi tu ndiko kwa hii mwili.
Wewe si ulikuwa unakataa kuna kenye
gani?
Daktari, si
mnafanya na
Uchawi gani yenye
usaidie huyu
huyo.
Wewe
kwanza Si usaidie
najua?
nikuulize swali.
huyu kwanza,
Nikuulize swali.
Wewe si ulikuwa unakataa kuna
aone kwanza.
Umesema mzee alikatanga usimpikie.
kenye mnafanya na mfanyikazi.
Huyu mzee kazi yake ni moja. Akikuja kwa nyumba nikimwambia nadai, oh nimechoka, oh sijui nini, nilikuwa job, sijui nini,
Bibi yake, we ni mchafu hadi huwezi lea mwanaume.
Sasa wewe
sijui nini.
nikuu
Zusha anakuwa mkali sana. Asinipate nikiosha vyombo, asinipate nikiosha nyumba.
Si ni kwangu. Si ni kwangu.
Unasikia?
Jua uoshi
Anasema
Si ni kwangu.
safi.
siwe kama unafua, kama unafanya kazi usiniletee, unasikia?
Auoshi safi.
Sawa.
Unapiga mtu
Sasa unapigana na kipofu.
Unapiga mtu aoni.
Unapiga mtu
Unapigana na kipofu sasa.
Wewe piga mtu aoni bwana.
Unapiga mtu hata wewe anaweza kugonga.
Mbona piga mtu aoni? Mbona piga mtu aoni?
Unasikia? Usiniletee.
Wewe mchawi sana.
Mzee, kumbe hata ulipanangi. Kumbe hata hakuna kulipana, mnalipananga.
Wewe daktari, daktari,
Sawa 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 sawa.
Hebu toka. Hebu toka. Kumbe hata hakuna kulipana, mnalipananga.
Arigiding.
Daktari.
Hebu fungua macho.
Sawa.
Sasa anaona.
Sawa, hebu niangalie.
Kwa wife.
Sawa.
Kwa wife.
Sawa.
Sema
Wewe unaona
Sawa.
ukweli.
vizuri. Sasa unaona.
Wewe tulia.
Natulia nini? Kumbe hata si mshahara
Huyu
Daktari.
unalipanga.
Ni mambo mingi sasa.
sawa basi, sema
Hebu
Mbona mambo inakuwa
ukweli,
enda uchukue hizo
mingi?
sema ukweli.
document ulete mwenyewe wewe.
Mbona mambo inakuwa mingi?
Yaani what documents penye umezitupa?
Muuliza nani ziko wapi?
Eh?
Hebu enda ulete juzi.
Ulizitupa huko eh?
Suende pale ulikuwa umesimama mwisho.
Tuulize bwanako, tuulize bebo wako kwenye
Wewe ndio uliacha.
Tutamaliza hii mambo.
aliacha.
Tuwezi maliza,
Eh.
Tulikuwa na yeye.
lazima tupate mali zote. Ndio tumalize.
Si mali ndio hiyo tume mbona mpaka
Mali bado hatujamalizana.
Hapana, bado hatujapata zile beauty shops na salon za
Hatujamalizana na vitu.
Hizo si ni za mchawi, mimi siko.
mchawi wako.
Na upeane documents sasa ama bado
Hatujamalizana.
Hiyo ni za mchawi.
Sawa.
Uba ziko wapi?
Hizo ni za mchawi.
Uba ziko wapi?
Uba ziko wapi?
Hizo
Sijapata nyumba.
Hebu tupee uba
Daktari.
Sijapata
nyumba gani
kwanza.
nyumba.
tena?
Umezileta?
Nyumba si tuliwaachia huko.
Peana documents ama unataka ukue kipofu.
Hebu leta.
Tunataka nyumba ya huyu bebo wako.
Nyumba si tulikuachia huko.
Tunataka nyumba ya huyu mwenye unaita bebo hizi nyumba.
Daktari.
Alafu wewe pia.
Eh. Kimbele mbele mingi.
Nataka vitu.
Mimi niko ready.
Sawa.
Bora sisi tushaangiri wasichana watanipea kitu.
Na nani?
Mali.
Wewe uko na akili timamu wewe?
Mimi nitatoa tu.
Wasichana wa nani?
Ati watakupea kitu.
Hakuna kenye tunakupea.
Wasichana wa nani?
Tutaongea tu. Tutaongea tuelewane.
Tuongea na nani?
Wasichana wa nani?
Wasichana
Mwelewane na nani?
Ulizaa nani wewe?
nani wewe uko na nini? Wewe uko na nini?
Mwelewani na mchawi.
Hapa hakuna msichana wako.
Mwambie kabisa
Wako wapi wako?
Hapa hakuna msichana
Wewe uko na
hapa hakuna mtu wako.
wako.
nini na
Wewe kama
Hapa hakuna msichana
umenyang'anywa kila
kulala na mwanaume
wako wewe.
kitu?
uwezi unazaa wapi?
Hapa hakuna msichana wako. Daktari.
Mgani huyu mwenye anakujanga akisema mara anaumwa na kichwa kama mwanamke?
Kama kulala na mwanaume uwezi unazaa wapi?
Mwenye anashinda akisema anaumwa na kichwa kama mwanamke, utalala naye
Hatuwezi tuachia tu hiyo nyumba.
Hata kufua nguo ya mwanaume
umpeleke wapi?
Aya, sawa.
uwezi.
Wewe unalipangwa kazi ya nini?
Hebu nyamaza, nyamaza.
Kama tu kufua nguo ya mwanaume.
Ulilipwa ufanye hiyo
Acha
Sawa, sawa.
kazi.
nikwambie, kama kuna mtu amekula
Fanya hivi.
Wachana na mchawi.
Usiniletee mchongo, usiniletee.
roho kwa hii ndoa yako ni mimi.
Sawa.
Unasikia?
We.
Kama kuna mtu amekula roho kwa hii
Tulia, tulia.
Acha tuone. Wacha hiyo nyumba ulijengewa, wacha uone
ndoa yako ni mimi.
Tulia, tulia.
Tulia.
Ni mimi.
Aya, sawa, sawa, nyamaza, nyamaza, nyamaza.
Uzuri sisi wote tunakosa.
Mzee, unasema aje? Nataka unaongea kama hao ndio wanakusikia, sio mimi.
Si tuachie tu hata hii nyumba eh.
Sio mimi. Sio mimi, ongea na hawa.
Si tuachie hata hii nyumba tubaki nayo.
Sio mimi. Sio mimi. Mwenye unafaa ongea na hawa
Tuachie hata hii nyumba
Sisi hata
ni hawa.
tubaki nayo.
asiongee na
Unataka aje?
Eh?
Unataka aje?
sisi, hakuna kenye
Uambie hawa.
Wasichana wangu,
Si umesema ni wasichana wako.
Wasichana wa nani?
si mnacheta hiyo nyumba tubaki
Si umesema ni
Wasichana wa nani?
nayo.
wasichana wako.
Hapana.
Ah.
Ongea na wandi hawa.
nyumba ilikuwa ya nani?
Umetukosea sana.
Mimi niliwalea, niliwasomesha.
Hata wewe hakuna kitu unaona.
Tunajengeana hadi nyumba na sisi
Si mniwachie tu.
Haina shida, lakini sasa acha asikie hivyo.
tunateseka huko.
Si amejenga mpaka mfanyikazi nyumba.
Wachana na sisi.
Peana mali yote.
Sio mfanyakazi, huyo ni bibi yake.
Si mfanyikazi, bibi.
Bibi ana
Msiwache mzee ateseke
We, wachana na sisi.
Bibi, kwa hiyo nyumba wewe ndio
huku yani.
Pole.
Eh?
mfanyakazi.
Wewe si umetutesa
Guy,
Msiwache mzee
sijui, lazima
nafanyanga
Kwa hiyo nyumba wewe ndio
uteseke.
msiwache mzee ateseke huku.
mfanyakazi.
Usitukaribie.
kazi gani nafanyanga ndio niite
Usitukaribie.
Kwa hiyo nyumba
mfanyikazi?
Lazima uteseke.
mwajiri.
Tuachie tu hiyo
Usinishike.
Usitushike.
nyumba moja tu.
Sawa.
Wachana na kama unataka vita.
Enda ukalale kwa ile kibanda yako yenye ulisema unalalanga huko.
Nyumba moja tu. Hiyo nyumba moja.
Mimi usinikaribie.
Wasichana wangu, wasichana wangu.
Usinikaribie.
Nisaidie, siongee nao, labda watakusikiza.
Wasichana wangu, wasichana wangu.
Wakikataa hakuna vile wakikataa hakuna vile naweza kukusaidia.
Labda watakusikiza. Eh?
Hauna kitu.
Wasichana wangu,
Yeah.
Tupe documents zetu
wasichana wangu. Peeni mali. Peeni
Wakikataa hakuna vile mimi naweza.
zote.
mali.
Wewe kwani unikuelewa uelewi ama?
Chukua mali.
Hiyo ni moja
Chukua mali ya wasichana.
So daktari, unataka
Sasa
Fanya hivi.
kuniambia huyu ni bibi, huyu ni
eh?
Wachaneni na mimi.
nani?
Mfanyakazi.
Huyu na huyu.
Huyu ni mfanyakazi?
Sikiza. Huyu ni bibi mdogo, huyu ni bibi. Lakini huyu alikuwa anajua kama ule ni mfanyakazi na ule alikuwa anajua deal everything.
Hey!
Sasa mzee kitu
Umesema huyu ni bibi na huyu ni?
na huyu ni bibi mdogo. Huyu ni bibi mkubwa.
Hey, unaletewa hadi bibi mdogo na
Unaona?
So wewe ni bibi mdogo.
uko tu sawa.
Hakuna bibi mdogo na bibi mkubwa.
Uko tu sawa.
Mimi nilitafuta mfanyikazi.
Huyu alikuwa tu wa kunilindia mwanaume.
Nilitafuta mfanyikazi.
Wewe si unyamaze aongee. Ai.
Huyu alikuwa nilikuwa tumeficha kila kitu, nilindie tu mwanaume vizuri,
Wewe si mama tena.
Eh.
atoe pesa kwa hao watoto hawa na hao wengine, si tuishi vizuri juu mwanamke anajiita bibi, haezi hata fua shati ya mwanaume.
Eh. Hey.
Haezi hata pika.
Kumbe hata nyinyi mlikuwa na deal.
Hey.
Hawezi fanya anything.
Kumbe hata nyinyi mlikuwa na
Wewe ndo mfanyakazi wetu.
Sasa kama huwezi fua, si unyamaze
hapa.
Wewe ndo
uletee bibi.
Achana na hiyo.
mfanyakazi wetu.
Ni sawa,
Unasikia malalamisho
Wewe ndo mfanyakazi wetu.
lakini kumbe mimi mnaniita mchawi na pia nyinyi mko na deal ya pesa ya watoto.
Aya, hebu nyamaza.
Heri sisi
Eh?
Sawa.
si wachawi kama wewe.
Usimleteshe yenye umekula.
Wewe ni mchawi.
Haina shida.
Mzee ako na maneno.
Hata hiyo uchawi ndio itakutoa hapa.
Wewe ni mchawi.
Hiyo uchawi ndio itakutoa pia kwa
Utaona.
Wewe mdomo ninafanya
Wacha
Hebu
Tutaona.
tutaona.
nyamaza, hebu nyamaza.
Hiyo nilifanya
Uchawi.
Yako na mdomo nyingi sana huyu mama.
nilifanya nikatafuta mwingine.
Wachaneni mambo yenu.
Mdomo na hata huwezi pika ama kuosha.
Hebu nyamazeni.
Naenda kwingine.
Hata tu socks huwezi osha unajiita bibi.
Sawa, hebu nyamaza.
Nakwambia hivi, wacha tuone kama mtakaa na
Shame on you.
Hebu
yeye.
Tutakaa.
Hiyo uchawi tu ndio itafanya kazi kwenu.
nyamaza, hebu nyamaza.
Mzee anapenda kadogo kazuri.
Hakuna.
Mzee, umesema ati nini ilifanya ukaamua kumdouble cross?
Hiyo mambo umesikia akisema, ameshasema.
Sasa fanyeni
Ameshasema.
Mwanamke hata socks
hivi, fanyeni hivi.
Mko confused sana.
hauwezi osha.
Huyu
Wewe ndio uko confused.
Mwanamke hata socks huwezi osha.
anasema mara kutofanya kazi, huyu mara anasema ni uchawi ilifanya.
Hakuna kitu unajua.
Mchawi, unaambia nani
Hata kwa kitanda
Kwani
mchawi?
huwezi.
Kwani
Nini
Ugali unapika
hamuelewi?
mchawi?
inakaa uji.
Wewe!
Sawa, fanyeni hivi.
Mchawi.
Daktari, sisi tuko hapa kwa kurudisha mali ya
Daktari, hao watu wako confused. Hao watu wako confused.
Yeah, ndio maana tuko hapa sasa.
hawa.
Si mambo ya familia ya hawa.
Mambo yenyu by the way.
Mtaenda kumalizana mambo ya
Tutaangalia hiyo mambo yao.
Mwende
familia.
Hapa za familia
mmalizane huko. Sisi
Nyamazeni, nyamaza.
mara na ndoa.
Huyu mama,
Sikia wivu.
Panganeni na ndoa. Mimi sina wivu.
Unabaki bila
Ai we mama wewe.
Hey!
Ai.
sikia wivu.
zenyu.
Za.
Hebu
Hata
Hatutaki kelele zenyu,
nyamaza.
bwana hawa akienda na mali naenda na
mtupe documents zetu.
Sawa sawa sawa.
bwana. Sikia wivu.
nataka hivi, eh?
Tuende na yeye.
Sisi tuko hapa because ya hawa wasichana. Na nataka wamaliziwe mambo yao.
Wawili hawa.
Kama hawa watataka ndio tuongelelee mambo yao ya ndoa, tutaongea.
Tutaongelea baadaye.
Na huwezi chukua ndoa ya mtu. Hiyo ujue nayo hiyo.
Sawa? Hiyo tutaongelea baadaye. Sasa sikiza sasa.
Hapo hakuna ndoa.
Haya, sasa tufanyeni hivi.
Wewe ndo unajua hivyo.
Tunataka unaona wewe?
Ulikuja ukanipata tukaona nani mwenye
Sikiza, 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 sikiza.
Ndoa ilindwi na dawa.
Nakwambia aje.
Ndoa ilindwi na uganga.
Fanya hivi, ona.
Nani alikwambia ndoa inalindwa na uganga?
Mwanamke ni nguvu na akili.
Tulia, daktari, daktari.
Mimi si kwenda kwa uganga juu ya ndoa tafadhali.
Mwanamke ni akili, sawa?
Nilienda juu ya hii pesa yenye
Hey!
Mwanamke ni
nyumba.
Sawa, imetosha.
akili. Hawa.
Daktari.
Imetosha.
Daktari.
Sasa fanya aje?
Na kulindia mwanaume vile hata uwezi.
Daktari.
Unalinda na nini vile
Fanya.
Daktari sufanya wajikuna
ameparara hivi umemlinda na nini?
Ni hujui kufua.
kune wanatuchokesha.
Vile ameparara hivi.
Hebu pita hapa.
Wewe unaona amekaa aje?
Pita hivi. Wewe pita, pita.
Shati yenyewe umeanika kwa jua mpaka imechange color na unasema
Aya, mfuate mzee.
Tena naenda wapi?
bwana.
Wewe mfuate.
Mzee kitu gani?
Wapi tena?
Mfuate.
Enda!
Enda!
Mfuate.
Tuende na
Wapi tena?
Sufuate bebu wako ati wapi tena?
yeye. Tuende na yeye.
Mfuate.
Na kwani hizi nguo zako anaanikanga kwa jua zenye zimeparara hivi?
Aya, nataka nyumba.
Eh? Nyumba gani tena?
Muongee, nataka nyumba ya huyo msichana, nyumba.
Nyumba tena. Hakuna nyumba. Hatuwezi peana nyumba.
Hiyo nyumba nayo mtapeana. Sasa, yes.
Daktari, wakabidhi vitu zao jamani.
Sasa hii ni shamba ambaye ilikuwa imebaiwa mahali, bado tumebaki na nyumba na tumebaki na gari.
Na gari.
Na ambaye hizo pia tutachukua.
Na zile saloon na beauty shop. Sawa.
Sasa unajua hii kazi yenyu unaona kama mko wawili, lakini pia nimejaribu.
Sana daktari, sana.
Yes, unaona kama nyinyi ni wawili na kesho nataka nimalizane na nyinyi, kila kitu mupate kesho yote.
Sawa.
Unaona? Sasa kwa saizi mimi nitawapea hii ni yenyu, mtashika wawili.
Asante daktari.
Na kama sijamaliza kuwapea, unaweza waambia aje watazamaji ambaye wanakuona hapo nje, advice gani unaweza wapea?
Tunawaambia tu haki daktari wakutafute kozi kweli umetusaidia.
Sana.
Naona saizi tumerudisha almost kila kitu.
Ni kwa siku tatu ama ni tatu?
Yaani siku ya pili.
Ya pili.
Hiyo siku ya pili.
Jana mlitoka airport.
Yeah.
Ya pili. Tumejaribu, umejaribu sana daktari.
Haki, asante sana daktari.
Sasa mkiangalia pale kamera unaweza mwambia watu wajue ambao.
Kama mtu amepoteza kitu akuje atafute Daktari Ouma atamsaidia kurudisha.
Sawa sawa. Sasa hivyo ndivyo vile mambo iko. Sasa wacha tuombee hivi na mrudishe na CIC.
Daktari, ile mara 7 tena?
Lazima.
Sawa.
Kila kitu tunakuwa ni mara 7.
Sawa.
Sawa, saba inakuwa ni kitu ya Mungu.
Daktari, lakini yeye anaweza hesabu venye anataka.
Umesikia? Sawa.
Sawa.
Sema kutoka leo mali zangu zinarudi.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu.
Na bado nashukuru Mungu. Aya, sema hivyo mara 7.
Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu. Kutoka leo mali zangu zinarudi na bado nashukuru Mungu.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Sasa hiyo pia ni nyumba. Hii ni shamba ambaye mzee alinunua. Walinunua, hiyo ilikuwa ni story ya kanda yule mama. Sawa.
No.
Daktari, utawaelekeza kwa hiyo shamba na kesho mtakuja mtuambie vile mmepata.
Yes. Yes, sasa hii nitawapeleka vile mambo imepata.
Sawa.
Sawa.
Hatutaki tuwazungushe sana. Unajua nyinyi ndio mmekuja Kenya.
Tutembee sana bado.
You need at least to rest.
To rest actually
Jana ndio mmekuja.
Sasa naenda tu kuiombea, nitawapea direction penye shamba iko na mtaenda muone shamba yenyu, muangalie vile mnataka.
Hatujalala.
Sawa.
Sawa.
Unajua anaweza ombea mtu kitu, na pia kuna kitu yenye pia nataka watu wajue. Nikikuombea kitu sio lazima nikue hapo ndio uone kila kitu imekuwa successful. Naweza kuwa nimekuombea tu kama niko mbali na nikwambie enda mahali fulani utapata kitu yako hapo, utaipata hapo.
Na nitaipata.
Sasa nikwambia enda mahali fulani, shamba yako iko mahali fulani, utaipata mali yako. Sasa hii pia nakuombea, nitakupea direction penye iko, ukienda hapo utapata kama shamba iko na kuna itakusumbua, kila kitu nishabadilisha, nabadilishanga jina, ikifika kesho kila kitu kitakuwa ni sawa.
Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Sawa, asante sana daktari.
Aya, sawa.
Haya.